Tunaita Vision 2030, ikiwa vision hiyo iko na daraja tatu. Ya kwanza ikiwa ni kuboresha hali ya siasa, ya pili ni katika kuboresha hali ya jamii, yani social, na ya tatu ni hali ya uchumi. Ikiwa ni Vision 2030 inamaanisha kwamba tunafanya vitu kwa awamu. Kwa hivyo hii inapomalizika itakuwa ikiendelea hivyo kwa sehemu nyingine hadi nyakati ambazo polisi wote pamoja na walinzi wa nini vyombo vingine vya usalama watakuwa wanaishi katika sehemu salama. Kwa hivyo ni hii njia mojawapo ikiwa ni awamu ya kwanza kuboresha hiyo. Nadhani kuna sehemu zingine ambazo tayari zimeshaboreshwa. Tukiangalia Nairobi pia ni hivyo hivyo, Mombasa ni hivyo hivyo, Nakuru ni hivyo hivyo. Kwa hivyo mpango wa serikali ni kwamba zile nyumba za kitambo ambazo zipo ni kwamba zote ziwekwe pembeni na kupatia askari wetu nyumba ambazo ni salama, nyumba ambazo ni mpya. Kwa hivyo mpango ni kwamba kila police station iweze kuboreshwa zaidi ili iweze kuwa na huduma nzuri kwa wananchi wetu.
Labda mradi huu umegharimu kiasi cha pesa ngapi?
Nadhani hiyo nitamwachia bwana engineer ambaye yuko hapa, the amount of money that has been spent here so far.
Contract sum is 68 million. We have an appraisal.
Karibu.
Contract sum for the project is 68 million. We've applied for an appraisal of 15 million shillings. That is around 23% of the contract sum.
Your names, please.
Mark Wambua.